Hello,
Halo,
unapiga simu kutoka wapi?
ninaitwa Lydia Ernest, natokea Arusha, Meru.
Mhm.
Mimi nimepiga simu hii kuongea na Waziri wa Katiba na Sheria.
Ndio.
Ndiyo, nimepiga simu kukushukuru baba yangu.
Mm.
Nimepiga simu hii kukushukuru kwa sababu mwezi wa tano nilipiga simu kuwasilisha malalamiko yangu. Mimi ni yule mwalimu niliyekuwa najitolea
Mm.
na mume wangu, alafu tukaja tukapata changamoto, na tulipowasilisha kwako ulichukua na ukatupa wasaidizi wako wakaweza kutufuatilia vizuri, na tunashukuru kwa sababu hilo swala umelibeba kama kiongozi mwadilifu na kutusaidia ya madai ya ile hela tuliyokuwa tumedhulumiwa.
Mheshimiwa Rais ameamua kutokana na changamoto mlizonazo, Mheshimiwa Rais hiyo changamoto yenu ameamua kuifanyia kazi na atawapatieni hicho kiwango leo.
Ndiyo baba, nashukuru sana na nitumie nafasi hii basi kumshukuru sana Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan kwa kuweka programu hii ya Samia Legal Aid kwa ajili ya kutusaidia wote Watanzania wote bila kuangalia matabaka wala kuangalia nyadhifa wala kuangalia hali ya mtu, na hasa sisi watu wa huku chini nasi tumefikiwa. Tulikuwa tunafikiri kwamba haki hufanyika kwa watu wenye nacho, lakini hata wale ambao wa hali ya chini tunashukuru, yani tunafanyiwa haki na tunashukuru sana. Tunamuombea Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakuombea wewe Dr. Homera. Tena Mungu amekujalia umepata hata wasaidizi wazuri wenye kufanya kazi wakiwa na utu ndani mwake.
Asante sana dada.
Nashukuru pia hata lile swala la pili uloniahidi, naamini na nina imani kubwa baba utalishughulikia.
Yote yameisha hayo. Kwa hiyo wasaidizi wanakucheki hapa. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kwenu. Endeni kumwambia Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Mm.
Sana sana, mimi nimekuwa na imani kubwa sana na hii serikali, tena nashukuru sana na nimepata imani kubwa zaidi, na nitaeneza neno hili la kuwa na imani na Rais Samia Suluhu Hassan.
Asante sana. Shukran.